Leo ni siku ya afya ya macho duniani ambayo huadhimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi Oktoba. Lengo kuu hasa ni kukuza uelewa wa namna gani bora unaweza ukafanya ili kulinda afya ya macho yako, ikiwa inaonekana idadi kubwa pia ya watu wamekuwa wakivaa visaidizi vya macho ili kusaidia kwa namna moja ama nyingine, sababu zikiwa ni inaweza ikawa masuala ya kiafya, lakini kukawa pia na sababu nyinginezo. Yapo mambo ya msingi ya kuzingatia na tutapata kufahamu hapa kubwa kuhusiana na kile ambacho kinafanyika na maadhimisho ya siku hii yakiwa pia yanafanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hapa studio tunaye Dr. Nicholas Chaula ambaye ni mkuu wa idara ya macho kutoka hospitali ya CCBRT. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Karibu daktari.
Naam, sambamba na hilo, kutoka kule Ikwiriri tunaungana na Dr.
Asante sana.
Jafari Majala ambaye ni daktari wa macho akiwa katika moja ya eneo ambayo maadhimisho haya siku ya macho duniani hufanyika. Habari za Ikwiriri, Dr. Majala, na karibu sana.
Salama salama, asante sana.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu kutoka huko na siku hii kwa ujumla namna mambo mazima yanatarajia kufanyika.
Asante. Kutoka Ikwiriri Rufiji, katika mkoa wa Pwani, Majay Smart Vision tumeamua kwa mwaka huu wa 2023 tuadhimishe siku ya uoni duniani ambayo husherehekewa kila Alhamisi ya pili ya mwezi Oktoba kwa kufanya uchunguzi wa huduma za macho kwa wakazi wa Ikwiriri na maeneo yanayozunguka, ambapo tutakuwa tuna uchunguzi wa macho bure. Tuko timu ya kutosha kutoka Majay Smart Vision, tutatoa dawa za kutosha bure, tutatoa huduma za miwani kwa wale ambao watahitaji huduma za upasuaji, nao watapatiwa huduma za upasuaji bure kabisa.
Naam, lakini kwa nini shida ya macho inaonekana kuongezeka na ni katika makundi tofauti? Ukiangalia watoto wakati huu lakini vijana hata unakuta wanakuwa na shida ya macho. Nini sababu?
Sababu ya inayofanya matatizo ya macho yaongezeke ni kwanza, macho ni matatizo ambayo yanawakuta watu wa rika zote, sio matatizo ya wazee tu, sio matatizo ya watoto tu, sio matatizo ya vijana. Watu wa rika zote huathirika kwenye macho. Kwa mfano, sasa hivi tukiangalia namna tunavyoishi, tunakuta umuhimu wa kuyatumia macho yetu unaonekana zaidi pale ambapo tunahitaji kufanya kazi zetu za kila siku. Kama kwa hapo zamani mtu wa miaka 35 40 ilikuwa anasoma kwenye karatasi, lakini kwa sasa anabidi atumie kompyuta, simu, tablets. Mfumo wa mabadiliko wa tabia ya maisha yetu inatufanya umuhimu wa kuona vizuri zaidi uonekane. Kwa mfano, watu wenye umri wa kuanzia miaka 40 na kuendelea huanza kushindwa kusoma herufi ndogo. Mtu anayefanya kazi kule kijijini ambaye zamani alikuwa hahitaji simu wala kusoma kitu chochote, ilikuwa ni rahisi kwake kuishi tu bila shida. Lakini hivi sasa almost Watanzania karibu asilimia zaidi ya 80 wanatumia simu za mkononi. Kwa hiyo anapotaka kutumia simu za mkononi kuwasiliana na wenzake, anakuwa anaiona ile shida ya kwamba haoni vizuri, na anapopata hiyo shida manake inabidi atafute namna ya kuitatua. Ndio hapo anapokwenda kwenye kliniki mbalimbali za macho na hospitali za macho, anapimwa, anapatiwa suluhisho lake.
Naam, sawa sawa. Na alivyouliza mwenzangu hapa kwamba tatizo linazidi kuongezeka, hebu tuzitazame takwimu kwa mujibu wa Wizara ya Afya hadi mwezi Machi mwaka huu. Watanzania 620,000 wanakadiriwa kuwa na tatizo la kutoona, huku watu wenye matatizo ya kutoona kwa kiwango cha kati na cha juu wakikadiriwa kuwa milioni 1.86.
Kwa hiyo hapo tunazungumzia watu zaidi ya takriban milioni 2 na zaidi ambao wana changamoto mbalimbali za macho nchini Tanzania. Na kienda mbali zaidi inaainisha changamoto ambazo wengi wanakabiliana nazo. Kuna swala la mtoto wa jicho, upeo mdogo wa macho unaorekebishika kwa miwani, lakini pia kuna swala la shinikizo la macho na madhara ya ugonjwa wa kisukari kwenye macho. Labda daktari, tukiangalia ukubwa wa jambo hili tunaona kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba tatizo la macho linazidi kuongezeka, watu wanaovaa miwani wanazidi kuongezeka, watu wanaopata changamoto hizi ambazo nimezitaja hapa zinazidi kuongezeka. Kwa nini?
Macho kama alivyosema daktari mwingine yana affect watu wa rika zote. Sasa kinachotokea sasa hivi kuna influence kubwa sana ya lifestyle. Watu wengi tunatumia hizi screen kama kompyuta, simu. Tulienda kufanya screening siku moja airport, unakuta watu zile mashine zao zote karibia ni mtu anatumia ni screen tu. Kwa ile exposure kwenye mwanga ama vifaa vinavyotumia mwanga inakuwa kubwa tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo inapelekea watu wengi kuwa na ile tunaita computer vision syndrome ama dry eye syndrome. Watu wengi macho yao yanaanza kupata hizo dalili za dryness kama kuwa kuhisi macho na mchanga, mazito na hayapendi mwanga. Lakini pia tatizo la sukari limekuwa kubwa sana siku hizi, na especially kwa vijana 30 40 hapo wengi unakuta tunapata, na sukari ni ugonjwa unaoathiri sana macho, lakini pia ni ugonjwa unaoleta mtoto wa jicho kama hapo umeona. Kwa mtu anaweza akapata sukari akapata mtoto wa jicho kwa sababu ya sukari, lakini pia kwa sababu ya umri na sababu nyingine. Lakini pia tatizo la hiyo tunaita uncorrected refractive errors, hayo matatizo ya macho ambayo yanaweza kurekebishwa kwa kutumia miwani. Nayo tatizo limekuwa kubwa, na siku hizi kitu kingine kinachosababisha ni ile hata watoto kuanza shule mapema. Watoto wanaanza shule kana miaka 2 3 tayari anaanza kufanya excessive near work.
Kako shule.
Ile nayo inampelekea baadaye kutokuwa na uwezo mzuri wa kuona mbali na hivyo kuhitaji kutumia miwani. Kwa sehemu kubwa sana inachangiwa na mfumo wetu wa maisha unapobadilika na
Kwa hiyo hapo kwenye kwanza shule unashauri walau mtoto aanze miaka mingapi?
at least miaka 5 kuendelea. Nyuma hapo kidogo uwezo wake unakuwa sio mzuri.
Kuendelea.
Sasa wengi
Maana kuna kingine miaka 2 tu tayari kako shule.
Wanaanza mapema sana.
tayari kwanza ukimwacha nyumbani umemnunulia tablet, anacheza na tablet, TV anaangalia mbele kabisa pale, anasogea umemwekea. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana tunaharibu macho ya watoto.
Anasogea kabisa. Okay. Yeah.
Yes.
Sasa matumizi ya mfano vifaa kama simu hizi, tablet, television na mengine ambayo umesema yapo katika jamii, nini ambacho unashauri kifanyike? Kuna muda ambao mnaelekeza wa matumizi ya vifaa hivi ama ni kwa namna gani?
Okay, sasa inashauriwa kwamba kwanza unapotumia hicho kifaa chako at least kuwe na hii mwanga wa kutosha. Mwingine anatumia hiyo amezima taa kila kitu, mwanga wote huo unakuja moja kwa moja kwenye macho.
Taa.
Unachati, umelala ama unatumia kompyuta room ambayo mwanga wake sio mzuri, moja.
Yeah.
Lakini pia distance kati yako wewe na kompyuta. Kitaalamu wanasema iwe angalau sentimita 50 hadi 70. Lakini mtu ameweka labda nini desktop yake iko hapa. Na position ile ya kati ya kile kifaa ama kompyuta na macho yako lazima izingatiwe. Wanasema at least nyuzi kama 10 hadi 20 chini na yani siende kwa usawa.
Usiangalie kwa usawa.
Lakini pia kuna kompyuta ambazo zimewekwa anti-glare moja kwa moja, zimetengenezwa kwa ajili ya kuzuia mwanga, au kuna material fulani wao wanaweka pale wanacover. Kwa hiyo unaweza kutumia ile ama ukatumia miwani ya kupunguza direct effect za mwanga kwenye macho, kwa sababu mwanga unakausha macho, lakini pia unasababisha vinyama na viuvimbe vinaweza vikaja kwenye macho as well. Na pia kuna matumizi ya lubricants kwa wale watu ambao wanatumia sana kompyuta masaa 8 usiku muda gani. Kuna vilainishi ambavyo vinatolewa na wataalamu wa macho kwa ajili ya kuweka kwenye macho ili macho yasiwe dry, kwa sababu yakiwa dry unakuwa uko prone kupata matatizo mengi. Yes.
Hebu tutajie magonjwa ya macho ambayo yanaathiri macho. Ulitaja kuna mtoto wa jicho na mengine ni yapi?
Okay. Kwa magonjwa ya macho yapo mengi, lakini mtoto wa jicho ni ugonjwa ambao uko very common kwa sababu unaathiri watoto.
Kwa wale akina mtoto anaweza akapata kama mama alipata maambukizi labda tunaita rubela, ama alikuwa na infection akiwa mjamzito, mtoto anaweza akazaliwa akapata pia mtoto wa jicho, ama anaweza akazaliwa hivyo kama kwenye familia yao kuna historia hiyo. Lakini pia mtu mwenye sukari, kuumia, na mtu mzima pia kwa sababu ya umri anaweza akapata mtoto wa jicho. Kuna shida ya sukari kwenye macho watu wanapata. Kuna pressure ya macho ambayo magonjwa yote sukari na pressure ya macho mara nyingi hayana dalili za kukushtua mpaka imefika hatua ya mwisho. Lakini pia unaweza ukapata ukavu wa macho kulingana na lifestyle. Kuna kuumia macho makazini, mtu ana ni brick mason ama ni carpenter ama anapigilia hajavaa miwani, anaweza akaumia macho. Bodaboda wanaumia macho pia, hawavai helmet, foreign bodies zinaingia kwenye macho. Lakini kuna magonjwa ya macho ambayo ni infection, kama mmesikia red eyes, kama hapa kulikuwa na kipindi kuna mlipuko, watu wanapata pia. Kunaweza kupata maambukizi, lakini pia hata magonjwa mengine ya mwili kama ukimwi na gonorea na nini yanaweza yakaenda pia kwenye macho na kusababisha shida ya macho. Kwa hiyo magonjwa ya macho yako mengi na ndio maana tunashauri, kwa sababu sisi tunajua vizuri na kuweza kuyatofautisha. Kwa mtu anapopata tatizo ni vizuri akatuona tukaweza kumsaidia.
Sawa sawa, ni vizuri watu wakatuona na ikawezekana kuwasaidia. Nataka pia kujua sasa hivi kuna ishu kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, utatuambia pia kama na yenyewe ina mchango kiasi gani katika kuleta changamoto za macho. Lakini hebu tusikilize kwa Dr. Majala. Dr. Tukiangalia hapa wanasema kwamba wataalam, haya matatizo mengi ya macho 90% yanaweza kutibika au kuepukika, lakini bado tunaona kiwango cha watu ambao kiwango cha watu kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikawasababishia matatizo ya macho bado ni kidogo, lakini halikadhalika kiwango cha watu kujitokeza kupata huduma za afya kwa wale watu ambao wana changamoto za macho na chenyewe pia bado hakiridhishi. Sababu hasa ni nini na watu wanaweza wakafanya nini kuepukana na yote hayo?
Asante sana. Sababu ya tabia nchi inawezaje kuchangia katika matatizo ya macho ni
Kabla ya hilo daktari, kabla ya hilo nimeuliza kwanza kwamba kuna changamoto ya watu kuto kujitokeza kwa wingi kupata huduma, lakini pia kuna changamoto ya watu kuto kuchukua tahadhari za kuzuia kupata matatizo ya macho, kwa mfano tunavyotumia hizi kompyuta, simu za mkononi na kadhalika. Kwa nini unadhani watu wanakosa nafasi ya kufanya hivyo?
Asante. Watu sio wanakosa nafasi ya kufanya hivyo, ni inategemeana na watu wako wapi na wanahitaji uoni wao mzuri kwa kiasi gani. Huduma za macho zinatolewa na watu wenye level tofauti katika utoaji wa huduma. Kuna wahudumu wa ngazi za mwanzo kabisa wanaweza kusaidia katika kutizama changamoto za macho, lakini pia kuna watu wanaoita optometria, nao wanapima huduma, wanapima macho miwani. Lakini kuna watu madaktari bingwa ambao wenyewe huwa wanaweza kupambana na almost shida zote za macho kwa kushirikiana na timu zao. Sasa kumekuwa na changamoto ya watu kutokupata huduma vizuri kwa sababu kwanza watoa huduma wa macho nchini bado hatujajitosheleza, tuko wachache. Na hao tuliopo wengi wao tupo mijini. Kwa wale ambao wanaweza kuja katika huduma za kibingwa za macho ni wale wanaoweza kufika mjini, lakini kuna namna nyingine ambayo hilo tatizo tumeliona, na ndiyo maana sisi kila inapofika siku ya uoni duniani ni siku muhimu sana sisi kama J Smart Vision, watoaji wa huduma za macho Tanzania, huwa tunakwenda sehemu mbalimbali mbalimbali ambazo tunakuwa tumefanya uchunguzi na kuona kwamba kuna watu wengi wanaohitaji huduma za macho, lakini kutokana na jiografia ya maeneo walipo au vituo vya afya walivyo navyo, vingi vyao vinakuwa haviwezi kukidhi mahitaji yao ya matibabu ya macho. Hivyo basi ndio maana sisi huwa tunakwenda Tunafanya uchunguzi ambao ni sawasawa na ukija katika vituo vikubwa, wanaohitaji dawa watapata dawa, wale ambao wanahitaji miwani za kuonea mbali na kusomea watapata, na wale watakaohitaji huduma ya upasuaji nao watapata. Lakini hizi huduma zote zinahusisha gharama. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakawa wako mbali, hawana fedha ya kuweza kusafiri kutoka pale kwenda mjini kutibiwa. Lakini kuna wale ambao wanaweza kutoka pale wakaenda mjini wakapimwa wakaambiwa matibabu halisi ya matatizo yake yanahitaji kiasi kadhaa. Kuna watakaoweza kumudu na kuna watakaoshindwa kumudu. Sasa yule atakayeshindwa kumudu, maana yake ni kwamba alisafiri kuja mjini kutatua shida zake, kaambiwa gharama yake ni kubwa ambayo yeye hawezi kumudu kwa muda huo, inabidi arudi kijijini akajipange aweze kutafuta pesa ili akipata hiyo pesa akafanyiwe huduma. Kinachotugusa zaidi, unajua tatizo la macho ni tatizo ambalo linahusiana na uzalishaji wa watu. Yaani mwalimu akiwa haoni, utendaji kazi wake unapungua, na kadiri uoni wako unavyopungua zaidi, anaweza asifanye ile kazi kabisa. Na kama tunavyojua Tanzania yetu ni nchi kubwa, na kuna sehemu unakuta kuna shule na walimu watatu wana miaka labda 55, mwingine 45, mwingine labda ndio kijana na miaka 35. Hao walimu wawili wanaweza wakawa hawaoni vizuri, ambapo labda wakipata miwani anaweza akafanya vizuri somo lake vizuri, akafundisha watoto vizuri, taifa letu likawa ni taifa lenye wananchi wenye elimu.
Sawa sawa
Yes.
sawa daktari, sawa sawa, na nakushukuru sana kwa hilo, lakini niliuliza hapo kuhusu suala la mabadiliko ya tabia nchi daktari. Sasa hivi kunakuwa na mabadiliko yasiyotarajiwa ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi kutokana pia na namna ambavyo kiwango cha uzalishaji wa hewa ya carbon kinazidi kuongezeka. Nadhani hilo linaweza kuwa na madhara yoyote ama kunaweza kusababisha kwa vyovyote vile changamoto ya macho.
Not directly, lakini kuna uhusiano kati ya baadhi ya hali ya hewa ama tabia nchi na magonjwa ya macho. Nitatoa mfano. Kwa mfano, kuna watu wanapata shida za allergy ya macho kile kipindi ambacho kunakuwa na pengine upepo mkali ama ukienda kwenye mazingira ambayo kama let's say Dodoma. Mtu akiwa Dodoma na akiwa Mbeya, unakuta akienda Dodoma kwa sababu ya vumbi na ile general hali ya hewa anapata sana shida ya macho, lakini akija mkoa mwingine it quieten. Lakini pia kwa sisi ambao tuko kwenye ukanda wa equator, kwa sababu ya kuongezeka kwa the way jua linavyotupiga, ni riski kubwa sana ya kupata vinyama kwenye macho, tunaita pterygium, kwa sababu ya UV light exposure. Kwa hiyo hali ya hewa inaweza kusababisha, lakini not sio kila hali ya hewa inaweza, but kuna some conditions zinaweza kuleta.
Ndio. Hivi katika hali ya upepo, kwa mfano mtu ambaye ana move kwenye hali ya upepo, kwa mfano mtu kapanda kwenye bodaboda au anaendesha bodaboda, kuna namna ambavyo macho yanakuwa yana ile inatokana na nini?
Yes. Kwa sababu si upepo unakupiga, kama unakausha hata ile jicho lina film, kuna kitu tunaita tear film ambayo inakuwa ina lubricate jicho ama inalainisha jicho.
Okay.
Ni the same way ukiwa exposed kwenye kompyuta muda mrefu au kwenye simu, it dries up, macho yanakuwa makavu.
Yeah. Yeah.
Sasa ukiwa hujavaa helmet, uko kwenye pikipiki umefungua macho, ule upepo wote unakupiga, lazima macho yatatoa machozi na yatakuwa kama yanauma.
Okay.
Na wengi wanapata foreign body, kuna vitu vinapita kwenye upepo unakuta kimenasa kwenye jicho. Tunapata watu wengi wa bodaboda wanakuja na amekaa nacho wiki mbili tatu, jicho linauma, inabidi tukitoe. Kwa hiyo ndio maana tuna encourage kwamba ukiwa kwenye eneo lako la kazi, kama huna hii, kuna miwani ambayo inafunga kabisa hivi, vaa ile au funga ile, kwa sababu chochote kinaweza kikaletwa na upepo kikaharibu jicho.
Kwa ajili ya usalama wa macho yako. Yeah.
Yes.
Okay.
Daktari, katika upande wa urembo kuna urembo pia ambao unahusisha macho kama kuweka lens za rangi na
Yes. Sawa.
Yeah.
nyingine pia. Kwa namna yoyote kuna athari pale ambapo haya yanafanyika?
Yes, kwenye swala la urembo athari zipo.
Kwanza kina mama wengi sana wanapata shida ya allergy ya macho kwenye matumizi ya vitu vinaitwa mascara and wanja. Ni sehemu ya urembo sio? Wanapaka kwa hiyo kwenye kope, yes.
Kwenye karibu na macho.
Kwa hiyo anapata reaction inamletea allergy. Kwa macho anaanza kuwasha na kumsumbua. Karibia kina mama wote nilioona wanapaka hivyo wamepata hizo reaction. Na huwa nawaambia. Kwa inawezekana ni the quality ya material ama the content ya yale material ambayo wanatumia. Kwa inaleta reaction. Contact lens ni moja, contact lens ina matumizi mengi. Mojawapo ni cosmetic.
Kwa hivyo vitu unashaurije daktari kabla
Hawataki kutumia. Haitaki kutumia. Either ni quality zinazokuja huku kwetu Ama nimesha kuona mgonjwa mmoja alikuwa anatoka nafikiri Uturuki.
au watumie vyenye quality.
Aliniambia anatumia but hakupata reaction. Kwa akatoa tu ile theory kwamba inawezekana
quality.
Ni aina
quality, but that one inahitaji kuwa proven scientifically. But kwa sasa na kwa hali zetu za uchumi it's better watu wasitumie kwa sababu zinaharibu macho.
Wakawa tu natural, eh?
Wakawa natural, hakuna tatizo. Changamoto nyingine, contact lens inaweza kutumika kama tiba na inaweza kutumika kama cosmetic purposes, na ndio hiyo watu wanavaa kwa urembo. Changamoto ni kwamba watu wanavaa bila kufanya vipimo sahihi, kwa sababu kuna vipimo mtu anatakiwa afanye, na ile contact lens ina uwezo wa kuchubua kioo chako cha jicho ikakusababishia kidonda. Yes, kwa sababu Kwenye jicho.
Kwenye jicho. Na sisi ndio hapa kabisa mbele.
Yes, sababu si unaweka hapo, kwa hiyo inaweza. Ziko aina mbalimbali, kuna soft, kuna rigid. Kwa unaweza ukaweka kwa sababu hujamuona mtaalamu ikachubua kioo, lakini moja mbili inahifadhiwa kwenye solution. Kuna solution ambayo unaiweka ile contact lens before putting it. That solution inaweza ikawa contaminated, ikapata vijidudu ambavyo wewe ukaviweka ukavihamishia kwenye jicho, jicho likaharibika. Na kuna wengine huwa wanabandika kope. Wanabandika kope wa dada. Sasa kuna baadhi tumeona kope ile inaweza ikachomoka ikasababishia reaction. Kuna ambao wamepoteza kabisa uwezo wa kuona kwa sababu ile ni sumu inaingia kwenye jicho inachoma kabisa kioo cha mtu cha jicho. Kwa hiyo urembo mwingi wa around jicho, jicho liko very sensitive. Hatushauri mtu afanye hivyo. Na kama italazimika uvae Hapana, jicho halina spare.
Mtu asichezee sana jicho. Jicho halitakiwi kuchezewa.
Halina spare. Hata kama utaweka bandia halitaona. Yes, na operation zake ni ngumu. Kama hiyo kubadilisha kioo, nafikiri Moshi wanafanya na nchi nyingine. Kwa bado ni vitu ambavyo haviko. Kwa hiyo usicheze na jicho, likipotea quality ya maisha yako inategemea sana na uwezo wako wa kuona. Yes.
Sawa sawa.
Naam, turejee kwake Dr. Majala, umegusia ama uligusia awali kuhusiana pia na maadhimisho na kile ambacho mnafanya, lakini kwa uzoefu wako na kwa watu ambao umekuwa ukiwapatia huduma, nini hasa umeona kuwa ni changamoto na umeona pia ni kundi gani zaidi limekuwa likiathirika?
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutuwezesha sisi kuweza kuwafikia Watanzania wengi sehemu tofauti tofauti, tukiwasaidia katika kutatua changamoto zao za macho. Kipekee kabisa niwashukuru timu yangu kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hao wasioweza kuzipata hizo huduma huko mjini wanapata. So kwa experience yangu kuna mambo kadhaa nimeweza kuobserve kama mtoa huduma wa macho. Asilimia kubwa ya wananchi hawayajali sana macho yao kwa kutozingatia matatizo madogo madogo yanavyoanza kwenye macho yao. Unajua kuna matatizo mengine madogo tukiliendekeza baadaye linaweza likawa tatizo kubwa na mtu asione. Kwa mfano, changamoto ya allergy ya macho. Katika hatua za mwanzo allergy ya macho inawezekana tu unaambiwa kaa mbali na vumbi, moshi, upepo, vaa miwani labda ikiwa iko serious sana. Lakini kumbuka hilo jicho likiwa lina allergy maana yake mtu analipikicha. Kwa hiyo mtoto kwa mfano kama na miaka 8 akaendelea kulipikicha ile jicho kwa miaka 3, manake hilo jicho linaweza lisione vizuri kwa sababu hiyo kioo cha jicho kinaweza kikaachia hiyo changamoto inaitwa keratoconus. Na hiyo keratoconus maanake ile kioo ya jicho haiko kama ilivyo, inakuwa ina kama uvimbe kidogo. Sasa ule uvimbe unapelekea mwanga usifike vizuri ndani ya jicho na hilo jicho halioni.
Matibabu yake ni gharama sana, maanake iko kioo kinabidi kitolewe na uwekewe kioo cha jicho lingine, ambapo sasa hiyo kioo cha jicho lingine Tanzania hii kwa kweli kama alivyosema daktari hapo, ni hospitali kama Moshi kule wanafanya, lakini gharama yake ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ya kuzingatia kama wananchi kwamba tutunze macho yetu. Macho yetu yana mchango mkubwa sana katika uzalishaji wetu. Kuna watu ambao wanashindwa kumudu gharama za matibabu wakifikiri kwamba wanafikiri kwamba gharama za matibabu ni kubwa sana, lakini sasa hivi jamii yetu watu wengi wana bima za afya. Unakutana na mtu huku field haoni kwa miaka 3, lakini huyo mtu mtoto wake ni mwalimu na ana bima ya afya. Kwa hiyo ni kitendo tu cha yeye kutambua kwamba bima yangu nikienda ninatakiwa nisafiri niende hospitalini, yes, nikatibiwe.
Sawa sawa, daktari. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa tumalizie daktari hapa, tuambie tu kwa ufupi, mtaadhimisha vipi siku hii ya uoni duniani?
Sawa. Sisi kama CCBRT leo tunaendelea na free screening kwa staff wetu. Tuta extend mpaka Jumatatu ambapo tutafanya free screening ya watu wa jirani na eneo la Msasani pale macho stand nje, tutaweka tent pale na Watapata free.
watakuja kupata free.
Tutakuja kwa sababu wengi tunaona pia kama anavyosema daktari wanakosa ile access kwa sababu wengi wanaamini matibabu ni gharama sana na foleni ni kubwa sana. Kwa hiyo tutawafuata pale kuweza kuwasaidia. Lakini theme ya mwaka huu ni penda macho yako, eneo lako la kazi.
Sawa sawa daktari. Na kwa upande wenu daktari, nyie mtaadhimisha vipi siku hii?
Sisi kama Majei Smart Vision tuna timu tatu. Timu moja, timu ya mkoa kwa mkoa, tupo Rufiji tunaadhimisha. Huku kuna kambi kubwa ya macho, kila kitu bure. Lakini kliniki yetu ya Msasani itatoa huduma za macho, watapimwa na wale watahitaji dawa watapatiwa dawa bure. Na yetu ya Mnazi Mmoja nayo huduma zinaendelea, watu wanakaribishwa kwenda Majei Mnazi Mmoja, watafanyiwa vipimo, watapatiwa dawa bure. Hii kwetu sisi kama watoa huduma inatupa nafasi ya kurudisha kwa jamii. Tunajua jamii na mchango mkubwa katika sisi na sisi tunatakiwa tuwarudishie. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje kupima macho yao katika ofisi zetu zote. Karibuni Ikwiriri pia.
Nakushukuru daktari. Kwa hiyo watazamaji wetu wamesikia, mtazamaji, kama una changamoto ya macho kupima na kupewa dawa bure maeneo Ikwiriri hapo Rufiji, Msasani pamoja na Mnazi Mmoja, na hapo pia maeneo ya Msasani utakutana na hawa wataalamu wa CCBRT. Kwa hiyo ni wewe tu kufika katika maeneo kati ya hayo ili uweze kupata huduma hizo bure kabisa. Tunawatakia heri na kila la heri pia katika utekelezaji wa majukumu hayo, leo ikiwa ni siku ya uoni duniani, World Sight Day, ambayo tumeizungumzia hapa. Tunakamilisha hivyo.